Speaker, mi ni kuongea, niko na sauti kubwa utasikia, na niko na points tamu tamu pia utaclap. Mi nasema hivi, si hivyo. Unajua hizi masiku nimeimba mpaka sauti imepotea. Hata kwa nyumba ukirudi unaulizwa, hata majirani wanauliza na shida ni nini, lakini huwezi sema juu unang'ang'ania right yako. Sasa mimi kitu ya kwanza nashukuru na hii bunge, hii bunge imefanya wengine sahii wako na job. Alafu second, mimi nashukuru sana wale ambaye walitoka nje wakaenda mpaka tao, wengine wakaenda wakapata kama sometime huwezi ingia hapo juu mahali Raila alisema watu waende kupatana na yeye, ilikuwa ngumu. Sasa ilikuwa sometime mtu ajui town, ameingia huko. Sasa ukiona kama sometime mtu aliingia karudi, wengine bado ni wageni Nairobi. Unaweza ingia na ustuke umeingia kwa wale ambayo wana support Ruto, ukulwe. Inakuanga hivyo. Hata 2017 kuna wengine waliingia na wakaingia Muthurwa, kuna wengine walikufa huko juu. Kuna Mkikuyu hata si mbaya hata nikisema hivyo, hata unaweza pata Jaluo kama Kidero, umeletwa mbio na upatane na Kidero atakuacha. Umeletwa mbio upatane na mtu kama bado atakusaidia, atakusaidia, atasema wewe utaki nipate kazi, wacha nikumalize. Obado atakumaliza. Hii bunge imefanya hata mimi mwenyewe kuna nini nilileta hapa. Mark Nyamita alikuwa analala kwa mambo ya transformer huko home. Nilisikia leo hiyo kitu imetengeneza. Nashukuru bunge. Sasa mimi nikiongea na ile mada Sama alileta, nataka tu kugonga hiyo peke yake. Kuna siku nilimwambia Malala hapa, alienda kufungua ofisi ya UDA Kisumu. Malala nilimwambia, Malala kichwa yako ni mbaya. Nikamwambia hizo makompyuta umeweka hapo. Malala mimi sikuenda huko, mimi nilikuwa Nairobi. Na nilikuwa najua mimi ni Mjaka. Kila kitu madhe nini nini ni Mjaka. Lakini sasa naomba huko mbele sasa sitaleta Mjaka, mimi nilete kabila ingine. Mimi nasema nilimwambia Malala, ile siku Raila Amolo Odinga atasema watu waende kwa barabara, haki hiyo ofisi hautapata ka kitu. Alipata ama hakupata?
Hakupata.
Saa hii wana complain. Kuna mbwa mwingine sija anaitwa Fred nani, hata leader wa UDA. Not Fred Outa, kijana mdogo hivi. Alikuwa analia hati watu wa Kisumu ukaenda kwa barabara usiharibu vitu za watu. Mimi najua Jaluo ndiye mtu unaweza kupea pesa aende apige Raila. Akifika tu pale Raila akisema tu anasema uwezekani. Wachana wale Jaluo unasema hati si, kama mtu kama Evans Kidero. Kidero si Jaluo. Kidero lazima upate ni crossbreed. Obado si Jaluo. Obado ni crossbreed. Hata kama mama yake ama baba yake si Mjaluo, utapata guka yake alitoa mbegu nje. Lakini sasa hii wanalia ati kompyuta ilienda mara nini gari iliungua. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Na tena najua maandamano ya Raila kama kuna tear gas utaona watu hadi hata watu hawezi cheka, watasema sasa kwani tulikuja, kwani walienda tour? Kitu najua kuna tear gas na watu wanaendanga wengi ni tour. Hata sports kama ulicheza ball unaweza kupata kama final ni ngumu, lazima mkono itatembee, ndio unajua ball ilikuwa ngumu. Jaribu kama unaenda Kisumu Day, upate Kisumu Day inapiga na Kakamega High, Jaluo na Mluo wamepatana. Hata game ya Gor Mahia ukienda wawezi toka na amani, lazima wapigane, ndio utasema hiyo derby ya leo, hiyo derby ilikuwa derby. Sasa kama ya jana ndio watu wanasema kweli, kwanza utaona next week sasa watu watatoka kuliko jana. Juu hii ya this time round ni ngumu. Tumbo inaitisha. Kila kitu inaitisha. Bwana, kila kitu kwa hii dunia inaenda na tumbo. Hata kuona msichana mrembo, huwezi ona msichana kama uko njaa. Ni ukweli. Huwezi ona demu kama uko njaa. Hata hiyo nguo unavaa, huwezi vaa kama uko njaa. Hata kulala uchi, utalala tu uchi kwa nyumba yako na bibi yako kama tumbo iko na kakitu. Lakini kama haina kakitu, Hiyo mama Onyango ama Chieng ama nani hata kutolea nguo. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Kama unasema ati nadanganya watu, we jaribu.
Ni ukweli, hata mimi nilinyimwa jana. Nilinyimwa. Nilinyimwa, ndio nasema wazi, nilinyimwa.
Jaribu. Kila kitu inaenda na chakula. Kama chakula iko, hata kwa hiyo nyumba mama ataongea na wewe vizuri sana.
Wakumenda maandamano.
Alafu kinataka kusema ile kitu Uche amesema hapa. Kitu najua mahali imefika na Nairobi na hii bunge vile nani speaker amesema hapa sahi sasa ni ngumu. Ukishika microphone ni ngumu. Simu utapata kutoka mahali fulani fulani. Mtu kama mimi hata mpaka siku hizi mimi sitembeangi na simu. Mimi nimeacha tu huko kwa nyumba. Unasikia tu new number. Tilelele, wewe ndiye kile songa songa kutoka Kangundo. Mimi lazima niongee tu. Mpaka kuna siku madhe anapiga. Sasa hata mimi napenda Raila. Sasa wewe unapenda Raila kuliko mimi, na hata mimi niko na karibu 50 years na kofia tu jamaa. Mimi nawaambia hii ni time yangu ya kukofia Raila Amolo Odinga. Mimi unajua ukisikia Kennedy Songa Songa kutoka Kangundo Migori County amelala, najua kuna wengine watafika Migori County. Na najua watu wote watafika juu kuna wengine wako hapo wanatamani tu kusikia South Nyanza iko wapi. Ukifika hapa Wendo 50 mpaka home ukule miwa kweli kweli. Sasa mimi unasema about hiyo kasi, nani amesema? Huyo nani Sam ati wa reduce. Ni ukweli. Ni ukweli, hata mimi nimelia sana nikiona Omanga, ati Omanga amepewa kazi. Ati Omanga amepewa kazi. Kuna wengine wamepewa kazi na Ruto. Sija, mimi ningekuwa tu Ruto. Ningekuwa tu Ruto saa hii. Kesho ningeamuka tu breaking news. Ningefukuza watu wengi na niseme mshahara yao ndio itakatwa iwekwe kwa unga.
Yes.
Mimi namwambia tu Ruto ni ukweli ni moja. Unaona Wakenya sasa wakishiba? Mtu kama mimi nikishiba tu vizuri nitaenda tu kwa barabara juu Raila amesema, lakini siwezi tumia nguvu mingi sana. Unaona? Juu kusema tu kweli huyu jamaa atasema bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Akisema bottom up akirudi hapa, bei ya chakula ilikuwa ngapi? Mahindi ilikuwa karibu 1 kg kwa 8 bob. Kila mtu atakula. Lakini ukisema kuna chakula, kila kitu Mr. Ruto, hawa watakukula. Hawa watakukula, hawa wakikaa tu wild animal vizuri. Mwanamume achana na, unaona wa binadamu, achana na yeye. Huyo ni mtu akichange. Akichange vile jana walichange. Ni njaa, njaa ndio ilikuwa inapeleka watu. Si kitu kingine. Ni njaa. Ukiona mwanamke bwana, mtu ako na, usione mtu amepaka mafuta, hata ni color brown. Kitu anasikia kwa tumbo, tumbo ijui mafuta. Mama anatembea na sufuria pa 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 pa. Na umejua karao anakupiga, yeye hataki kujua. Na sometimes ajua anapiga tu sisi wake. Sasa nijue niseme ukiua wao wote, wale watu wa jana wangeuawa wote. Kwani Kenya sasa ungekuwa nalia watu wangapi? Tumwambie tu Ruto kweli. Ruto, weke bei za vitu chini. Kama ulishinda vile Raila Amolo Odinga anasema, fungua tu hiyo server. Kama tulishindwa, mtu kama mimi nilipigia Raila Amolo Odinga, nitakubali, namwambia Raila Amolo Odinga, Mr. Ruto alikushinda, wacha tu itulie. Hata binadamu unazaa na mtoto anakufa.
Kweli kweli.
Kwani kitu gani watu wa Azimio tujawahi ona? Tumeona mingi. Wengine hata kuna mtu najua walikufa jana. Hiyo ni watu wa Azimio tu. Sasa lazima ukase kanda. Mahali imefika, bwana kasa mzipi. Ukijua unatoka kwa nyumba, kula kwanza. Alafu kinataka kumwambia watu, bwana ukienda kwa maandamano ya Raila Amolo Odinga, bwana beba kitu kadogo. Make sure hata pesa uko nayo. Kama wacha tu, hata kama utoe wapi, kama hiyo hiyo uko nayo kadogo kwa nyumba, beba hata 100, inaweza kusaidia. Kama uko nayo, lakini kama huna, toka vile uko. Lakini tunasema tena, kama unajua tu, mimi nasaidia tu watu, usemi mtu ni muoga. Kama unajua unaenda hapo na hujui town, ukijua hujui town, juu hizo zote zitaenda town, hakuna siku itakuja hapa, ni town. Toka na Thika Road, juu hata Wakikuyu wako njaa. Hiyo njia ya Mathare toka naye. Lakini kuna mali zingine usienda. Mtu anaweza stuka anaenda na State House.
Baba kama baada hajasema tuingie hapo, ukiingia na hiyo njia ya kuingia State House, utaingia hapo na utapata mkale ndio uingie kwa mkono yake. Kuna makarau jana walikuwa wanasaidia watu. Kuna hata kijana jana alishikwa akamwambia we ingia hapa. Unaona, huyu ni mtu anakusaidia, lakini utapata mtu na vile sahii walikubali kila mtu akulane, atakukula.